Wagaza
Waimbe na kumsifu Bwana.
ona Wachaga,
Waimbe na kumsifu Bwana.
ona Wapare,
Waimbe na kumsifu Bwana.
Wanyiramba
Waimbe na kumsifu Bwana.
na Wafipa,
Waimbe na kumsifu Bwana.
watu wote.
Waimbe na kumsifu Bwana.
Haleluya, imbe na kumsifu Bwana.
Tuimbe na kumsifu Bwana.
Amen.
Amen.
Ni wakati mwingine tena nasimama katika nyua hizi, katika madhabahu ya Bwana ili tule na kunywa mezani pa Mungu. Nafsi ya mwanadamu inapaswa au inatamani kujishibisha na kila kitokacho kinywani mwa Mungu. Siku zile wakati nyoka alimpeleka Yesu jangwani ili amjaribu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, yageuze haya mawe yawe mkate. Yesu akamwambia, mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali katika kila kitokacho kinywani mwa Mungu. Haleluya! Na kitokacho kinywani mwa Mungu hutia mwili uhai na uzima hata milele. Kabla sijaingia kwenye somo, unajua tunapojihudhurisha katika nyumba ya ibada, mahali pa kukusanyika, yako mambo mengi ambayo Mungu anataka kusema na sisi. Kuna mambo ambayo Mungu anataka aseme na sisi, kuna mambo ambayo sisi kwa sisi tunapaswa kushirikishana kama wamoja, lakini pia wakati mwingine kuna maonyo, kuna makaripio, kuna kufurahi, kuna kula, kuna kucheka, kuna wakati wa kula, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kufinywa, wa kupigwa. Haya yote Mungu ameyakusudia katika mwili wa Kristo ili sisi tuwe watu wakamilifu wenye kustahili mbele za uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nianze na neno hili. Wangapi wamewahi kuwaona ndugu zetu Waislamu wakiswali? Isa, hujawahi kuona Waislamu wakiswali? Umeona roho ya ubumbwazi imekaa kwako eh? Aha. Huwa wanaswalije? Au kama umewahi kuwaona wakiwa msikitini, huwa wanakaagaje? Naam? Eh? Wanainama? Ah ah. Eh? Anakaa kwa mstari. Hivi kwa mfano, wakati wako kwenye mstari, kuna mtu anaweza kukumbuka kwenda kuchaji simu? Maana yake ameconcentrate na kuconsider katika ibada. Anasema anaudhu.
Ametayamamu, anamsujudu Allah. Ni Wakristo tu peke yao ndio wako kama mbuzi. Yaani tuko kwenye kuabudu, ibada haijaisha. Isa ameona maji, anataka kwenda kufagia maji. Hivi jamani, saa ya kufagia maji ni saa ngapi? Yaani hujamaliza hata kuabudu, ni saa ngapi umetoka kwenye uwepo wa Mungu unafikiria kwenda kuchaji simu? Ninayasema haya ili wakati mwingine tusije tukaingia kwenye madhabahu, badala ya kuondoka na baraka tukaondoka na laana. Ziko kanuni za kujihudhurisha mbele za Mungu. Mungu alikuwa amewapa wana wa Israeli kanuni hata za kubeba lile sanduku la agano. Wasio Walawi hawakuruhusiwa kuligusa, na walipaswa watangulie mbele. Na liliposomwa neno la Mungu au iliposomwa Torati hekaluni, walisujudu na kupomoka kifudifudi, wakaanguka chini. Ni Wakristo peke yao walio na uhuru uliopitiliza, kwamba wakiabudu sawa, wasipoabudu sawa, lakini wakitoka hapo nje wote wanasema wametoka kanisani. Inawezekana umetoka kanisana, sio kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ule wakati wa kuabudu ni wakati muhimu sana. Kuabudu sio kuimba, ni hali ya kujiandaa kwa lolote. Maana nafikiri wakati utakuja mtaona moto katika hii madhabahu, hamjaona miujiza bado. Kuna wakati Mungu atatembea kwa namna ambayo hutasubutu hata kufumbua macho yako kuangalia, na ikiwa hauko stable, haujakaa sawa, unaweza ukapigwa na kitu kizito ukashangaa, kama jinsi alivyopigwa yule aliyekuwa amelishika lile sanduku la Mungu visivyo, akapigwa mpaka akafa. Unapoabudu, hebu achilia akili zako, achilia mawazo yako. Hata kama unasikia chawa na kung'ata, hata kama unasikia nyoka anajizonga kwenye mguu wako, usifungue macho, kwa sababu wakati mwingine linaweza likawa ni jaribu ili ufungue macho upishane na baraka zako. Pengine ni Mungu alikuwa anataka ajifunue kwako kwa namna ya rohoni, kwa sababu ni wakati gani tunaweza tukaingia rohoni? Huwezi ukaingia rohoni umefungua macho namna hii, eti niko rohoni hivi hivi. Ndio maana hata wakati mwingine ninawa challenge wale ambao wanaomba Baba yetu uliye mbinguni, alafu anaangalia huku na huku, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Alafu anaona mtu mwingine amepita pale, mara huyu amefanya hivi, huyu amejamba, huyu amefanya hivi, Baba yetu uliyeko mbinguni hivi. Sasa ni utamaduni wao, kwa sababu waliambiwa ukifunga macho mwenzio anaweza akala nyama kwenye mboga. Lakini unapofunga macho unajiepusha na vile vitu ambavyo vinaweza kukuvuta vikakushawishi ukajikuta umetoka rohoni au uweponi kwa Mungu bila kutarajia. Kwa hiyo kwa sababu ya tahadhari, unakuta saa nyingine hata kama wakati mtu anaimba amefunga macho namna hii, anausikilizia ule wimbo hapa, sio kwenye akili. Huwezi kusikilizia wimbo kwenye hapa ukiwa umefungua macho hivi. Baba tunakuabudu kwa kuwa umwema Baba. Na wakati mwingine hata ukizungusha hiyo sauti kama kizunguzungu, Baba tunakuabudu kwa kuwa, haitokelezei. Lakini wakati hata kama sauti yako ni kama ya ndama, umefunga macho yako, umekaa katika mkao wa kusubiri Baba tu, hata kama sauti haitoki, abu kwa kuwa umwema, ile mwema haitakuja kama kawaida.
Umejaa neema Yesu, umejaa neema, umejaa neema Yesu, umejaa, umejaa neema, umejaa neema Yesu, umejaa neema, oh, umejaa neema Yesu. Utajikuta unabubujika, utakuta Mungu anakunong'oneza siri, anakupa maono ya waziwazi mchana. Maana anasema vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Lazima ukae katika namna ambayo utakuwa umejiandaa na mawazo yako umeyaweka kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama Thierry mawazo yake anafikiria saa ngapi nitapigiwa simu ya store niondoke. Saa nyingine jitoe ufahamu, funga na hiyo simu ili yule ambaye hakutoa mzigo wake mapema ajue umeenda ibadani. Watajua umeenda ibadani saa ngapi kama kila akipiga simu umepokea. Halo, uko wapi? Ah, unajua nilikuwa hapa. Nini unataka mzigo? Ngoja nakuja sasa hivi. Ya nini? Akae ateseke naye, ni saa ya ibada, ni saa yako ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na likiinuka lolote, Mungu anakutetea. Katika watu wote ambaye anaandika noti ni huyu mtoto. Yeye anaandika kile anachozungumza. Haleluya, Mungu ambariki sana. Wala haangalii mtu anachosema. Yeye ni yeye, akili yake anarekodi mahubiri na anayaandika. Yes, Unaona anaandika. Haleluya. Dokta huyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia katika moja ya salamu wakati wa shuhuda Mtumishi Kulaya akizungumza akisema kwamba dunia nzima leo inasherehekea Pasaka, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu akasema yeye kwa mujibu wa Kulaya, Pasaka inatokelezea mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ukiona umesherehekea Pasaka ujue kwamba Mungu amekulinda, mwaka umeisha na ni mwaka mwingine na ni wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nianzie hapo. Nitamwomba Mungu anipe neema ya kuzungumza kwa utaratibu fulani ili niwe mwalimu, ili kila mtu aelewe. Unapokuwa unasikia jambo au unafanya jambo, ujue unafanya hilo jambo kwa sababu gani. Siku moja nilikuwa mahali fulani na tukawa tunazungumza habari za waliokufa, na mtu mmoja akasimama akishuhudia kwa nguvu. Nafikiri kama sio kujaribu kujadili namna ya kuzika watu wanapozikwa, mtu akifa anaenda wapi au nini inakuwa baada ya kufa, basi kuna hoja iliyokuwa na tunaizungumza ambayo huyo mtu alishupalizia shingo, akakaza shingo, akasema hivi, Mungu mwenyewe amekataa tusijue habari za waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu amesema hatutakiwi tujue habari za waliokufa, na akawa ameongea katikati ya watu wengi, Na kwa sababu ya ushawishi aliyokuwa nao na kwa sababu ya nguvu ya kuzungumza aliyokuwa nayo, akawashinda wale watu, akawawini wale watu, kwa sababu hawakuwa na elimu ya kutosha zaidi yake yule aliyekuwa anazungumza, aliyekuwa anaonekana kuwa anajua, lakini kumbe alikuwa hajui, alikuwa amepotoka na ameipotosha ile jamii kwa kile alichokuwa nadhani anakijua. Nikamwambia, nipe andiko linalosema Mungu anasema hatutakiwi tujue habari za waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina mada hapo. Nitakapokuwa nikiichombeza hiyo mada, utaelewa ninapozungumza habari za kujua waliokufa au kutokujua habari za waliokufa kulikuwa kuna maanisha nini. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 ndipo huyu Bwana aliponifungulia hilo andiko. Nataka tusome wote, alafu na wewe unifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Biblia yako ni ya Kiswahili au Kiingereza? Ya Kiswahili. Sasa wewe ni mwalimu unatembea na Biblia ya Kiswahili. Haya, tusome Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Okay. Rudia tena.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Mwingine.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Nasoma kwa msaada wetu. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Mstari wa 14. Maana ikiwa
Haya, inatosha. Mwingine.
Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Haya, na mimi nasoma kwa Kiingereza. But I will not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are sleeping, that a sorrow not even as others which have not hope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu bwana akawa anasema, maandiko anasema hatutaki mjue habari ya hawa waliolala mauti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasemaje unaposoma haya maandiko? Eh? Unasemaje? Mpe maiki.
Anapozungumza anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue. Kwa Kiswahili fasaha hapa inamaanisha Hatutaki, yani hii hatutaki ukitoa, yani in short inamaanisha tunataka mjue.
Of course. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile si msi, sio mju. Pale kumeongezeka herufi C, msi. Ukiitoa ile C atakuwa yuko sahihi katika kile alichokisoma. Na ndiyo maana katika maandiko matakatifu mara nyingi neno moja linaweza likakupeleka porini. Ukikosea herufi moja inaweza isilete maana ya lile neno linalotakiwa kuwa. Kwa yule alikuwa amesimama, Mungu hataki tujue habari za hawa waliolala mauti. Nikamwambia hapana, neno linamaanisha anataka tujue ili tusikose kuwa na matumaini kama watu wengine ambao hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Nimelichukua neno hili ili na mimi niseme neno hili. Ndugu zangu, kanisa la New Eden, sema ehe.
Yeah.
Sitaki msijue habari za Pasaka kama na wengine wanavyosherehekea leo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine tunawajibika, tunalazimika kuendana na ulimwengu jinsi wanavyosema wao ya ulimwengu, kwa namna tofauti ya wao wanavyochukulia lile jambo, ili sisi tunapolifanya lile jambo tulifanye kwa usahihi tofauti na wao jinsi wanavyoliazimisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nianzie hapo kwa swali. Sisi wa leo tulioko kanisani leo, tuliokuja kwenye ibada leo, nataka mtu mmoja aniambie nini maana ya Pasaka? Nini tafsiri au maana ya Pasaka? Na hii kila mtu atasema, maana sitaki kusikia kama Kasuku leo ni Pasaka, tunalazimisha Pasaka, umevaa nguo mpya, unakula ubwabwa, sijui unakula nini. Nataka uniambie kwanza, kabla ya kuadhimisha Pasaka, Pasaka ni nini? What is Passover? What is Pascha? What is Easter? Welcome. Tunaanzia wapi? Haya, anzia huku kwa huyu alishika tama. Kama haujui, shika mic. Shika mic. Kama haujui unasimama unasema sijui, na utaendelea kusimama hivyo hivyo mpaka tupate jibu kwa wote. Haya. Hivi mic inaenda hivi.
Yaani maana ya Pasaka ni siku ambayo, yaani ikifika Pasaka inatukumbusha kwamba Yesu alifufuka.
Alifufuka. Sawa. Endelea kusimama. Haimaanishi kwa sababu umejibu ndio ukae. Endelea kusimama.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa uelewa wangu mimi, sio kila mtu ana uelewa wake na ana kitu anachozungumza.
Nataka kila mmoja aniambie uelewa wake, alafu mimi nitaleta uelewa wa pamoja. Maana nia ya kujifunza, nia ya mwalimu ni ili wote tuwe kitu hiki, tulie mlio mmoja. Haya, twende.
Kwa mimi ninavyoelewa, Pasaka ni siku ya Bwana Yesu kufufuka. Kwa hiyo tunasherehekea kwa kuwa amefufuka, hivyo ndio naelewa.
Sawa. Huyu usimpe achana naye. Anaota ndoto za mchana.
Hata mimi ninasherekeaga kwa kila mwaka, ila sijawahi kujua na kukaa Na kutafakari siku hii ya leo ya Pasaka inamaanisha Yesu kutimia, inamaanisha nini au tunaisherehekea kwa sababu gani? Ila mimi naisherehekea, ila sijapata jibu kamili.
Haya. Beba beba leo. Maliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mimi ninavyoelewa maana ya Pasaka ni sherehe ambayo ilikuwa inasherehekewa na Wayahudi, na kwa kawaida ikifika ile siku wana tamaduni ya kutoa mfungwa mmoja aadhibiwe kwa ajili ya wengine. Amina.
Mpe kule. Sio kaniaibishia viongozi wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi Pasaka naielewa kwamba ni kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kwa sisi tulikuwa tunafundishwa kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo ina maana kwamba hata sisi kama ulikuwa unatenda dhambi, ni kipindi ambacho unataka utafakari ukuu wa Mungu, ubadilike na ufufuke pamoja na yeye, yale ya zamani yaache, yaani uanze kwenda kwenye mwenendo wa Mungu.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiukweli sifahamu.
Sawa, asante. Sasa kwa nini unakaa? Simama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwangu mimi ina maana ya kutafakari kifo na ufufuko wa Bwana Yesu Kristo.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi Pasaka ninavyoijua ni sherehe ambayo ilikuwa ni ile wanafungulia wafungwa, mfungwa mmoja wanatenganisha, mfungwa wanachagua mfungwa yupi asulubiwe mbele za watu. Lakini sasa baada ya hiyo ya Yesu kutokea, ikaanza kuwekwa into consideration ikimaanisha ufufuko wa Yesu, lakini kwa ninavyofahamu mimi ni sherehe ya Wayahudi.
Haya. Tupelekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yananifundisha, yanasema mzee usimkemee mbele ya watu. Kwa hiyo hawa wazee wangu wa kanisa sitataka wajibu, kwa sababu kila jibu nataka kujibu. Sasa kama ukijibu usikasirike nikikukosoa. Haya, mpe majibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi ninajibu maana ya Pasaka kwa mujibu wa Biblia ni neno Pasaka ni kuchinja. Bwana asifiwe.
Amina.
Jinsi Yesu alipochukua dhambi za dunia, alijitoa dhabihu mwili wake, akafa msalabani kwa kifo kile cha kuchinjwa na damu ikatoka.
Hebu subiri, subiri, mpe kulaya maji au kulaya maji sikupe.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana wewe ndio una kiherehere sana, unashadadia Pasaka Pasaka. Haya, amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kweli mimi na kiherehere. Haleluya. Sina kiherehere kile cha Mwajuma. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi Pasaka mimi naikumbuka wakati tunasherehekea tukiwa kwenye makanisa yale ya kwetu makubwa yale yenye vimulimuli.
Tulikuwa tunasherehekea Pasaka, tunafunga siku 40, lakini mimi sikuwahi kufunga siku 40. Maana tulikuwa tunasherehekea kwamba Yesu alifunga siku 40 akiwa mlimani akijaribiwa na Shetani. Wakati Yesu alifunga siku 40, siku ile ya Jumapili ya Matawi tulikuwa tunaadhimisha kwamba ndio Yesu aliingia Yerusalemu. Aliingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda, na alipoingia Yerusalemu ndio siku ambayo alikuwa sasa anaenda kukabili kifo chake, ambayo siku ya Ijumaa Kuu, siku ya Ijumaa Kuu kama ilivyokuwa juzi, ndio alikuwa anaadhimisha kwamba Yesu ndio siku ambayo alikuwa anateswa. Ndio wakuta Wakatoliki wanaabudu msalaba, wanabusu msalaba, kwamba ndio siku ambayo Yesu ndio alikuwa anateswa na kufa kwake, siku ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo Jumamosi usiku ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaadhimisha kwamba leo ndio sikukuu ya Pasaka, ndio Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi ninavyoielewa Pasaka.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Nimemnyang'anya mama mchungaji maiki kwa sababu amejibu swali, sasa akataka tena kuliharibu lile swali. Niliuliza tu Pasaka ni nini? Sasa alipojibu lile jibu moja tu la kwanza lilikuwa linatosha. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ni kuchinja. Sema ni kuchinja. Na kwa sababu kule kuchinja kulikokuwa kunachinjwa kulikuwa kuna shadadika na kula, basi wale waliokula waliifanya kama ni siku ya kipekee, ni siku specific, siku maalum ambayo namna ya uchinjaji wake haifanani na siku nyingine. Kwa hiyo Pasaka ni kuchinja, lakini kuchinja sio kuchinja kama kuchinja tunakozungumzia kuchinja. Ni sadaka ya Mungu ya kuchinja. Ni sadaka ya Mungu. Pasaka si ya wanadamu. Pasaka ni sadaka ya Mungu ya kuchinja. Sasa ukae nizungumze kidogo kuhusu Pasaka ili unapotoka kwenye ibada hii ya leo uwe na vocabulary ya kutosha. Ukisikia mtu anasema Pasaka ujue anasema nini. Haleluya. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 mstari wa 21, maandiko yanasema hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Yule kondoo atakayechinjwa hataitwa kondoo, ataitwa Pasaka. Kwa nini Pasaka? Kwa sababu ni agizo la Mungu kwa sababu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile Kutoka 12:27 anasema ndipo mtawaambia dhabihu ya Pasaka ya Bwana, sorry, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu, na hao watu wakainama vichwa na kusujudu. Ni sadaka ya kuchinja ya Mungu kwa ajili ya agano. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ajili ya kiapo, kwa ajili ya substitute. Wanazungumza wale wanaocheza mpira, wanasema anafanya sabu. Sabu, watu wengi wanajua sabu, lakini ukimwambia hebu ongea maana ya sabu nini, hawezi kusema substitute. Mbadala. Yaani yule kondoo aliyechinjwa alikuwa ni mbadala ya watoto wao, wazaliwa wao wa kwanza. Lakini pia ile damu ya yule kondoo ilikuwa ni alama, au kwa lugha nyingine muhuri unaoonyesha ya kuwa sisi ni wa Mungu, hatupaswi kufa. Tumeitii sauti ya Mungu na kuweka agano na Mungu. Ewe malaika wa kifo, hebu pita usiguse nyumba yetu. Kwa yule ambaye hakufanya lile agano, sawa sawa na lile somo ambalo Kulaya aliniambia Jumapili, mchungaji, ikiwezekana Jumapili tena fundisha ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo ubatizo ni agano la yule aliyeamini na Yesu Kristo ya kwamba nimekubali, ndivyo lilivyokuwa agano la Mungu na Wayahudi juu ya kuchinja Pasaka kama kumwaga damu badala ya watoto wenu, lakini hiyo damu muitie kama muhuri au alama juu ya miimo ya milango yenu, maana usiku wa leo malaika atapita. Ni dhabihu ya Bwana, ni sadaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwanangu Bitelo ananiambia huyu nani huyu Evans ana sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa lugha aliyoizungumza akasema Evans ana sadaka yake, ikiwa na maana kwamba Evans ndio anatakiwa atoe sadaka yake, si ndio? Na mimi nataka niseme hivi, Evans hana sadaka yake, ila mama anataka mtolee mtoto wake sadaka kwa ajili ya mambo fulani ambayo Mungu amefanya nini? Amemtendea mwanaye. Ndivyo alivyofanya Mungu, kwa sababu aliwapenda Wayahudi, aliwapenda Waisraeli, akasema hivi, kwa sababu hiyo nimewapenda, nitatoa dhabihu ya mfano sasa, lakini nitaithibitisha baadaye, ila kwa leo toeni wanyama wenu, ni Pasaka kwa Bwana, ni kondoo, sio mali yenu, ni sadaka ya Mungu. Hawa kondoo ninyi ndio mnaowamiliki, lakini hamuwamiliki ninyi kwa nguvu zenu ninyi. Hao kondoo na wewe na kile ulicho nacho ni mali yangu. Kwa hiyo mtatoa mwana-kondoo kwa idadi ya ulaji wa familia yenu. Halafu kuna maagizo yaliyoendelewa kutolewa namna yake ya kumla huyo mwana-kondoo. Sema amina. Ndio maana utajua haujui Pasaka. Jana nimekutana na mtu mmoja ambaye, mchungaji, nimekutana na wewe na hakika leo utanipa, ndio naweza nikapata hata buku mbili hivi. Sasa yule bwana, najua yule bwana ni hawa watu ambao wamejitolea kufanya ulinzi usiku, na kwa mujibu wa wale watu, mimi nilishawakatalia kwamba eneo langu mimi haliwahusu ninyi, ninyi mko upande huo, sisi tuko upande huu. Lakini aliniambia leo mchungaji, na wakati nitapata buku mbili, nikafikiri anataka kuniambia pesa ya ulinzi, na mimi nikajipanga kumjibu mimi sihusiki. Kabla sijamjibu akaniambia hivi, kwa sababu bwana, ninyi si mnasherehekea Pasaka leo, yaani jana Jumamosi, jana ndio nimekutana naye. Yaani kama jinsi alivyo na taarifa za Wakristo kusherehekea Pasaka, akajua na mimi ni miongoni mwa hawa Wakristo. Ndio maana nikatangulia kusema hivi, sitaki msijue habari za Pasaka kama na wengine wanaoabudu bila kujua nini maana ya Pasaka. Huyo alitoka kwenye mkandamizo na kwenye mipangilio ya dini. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia anasema hivi, Mlipokuwa wadogo mlikuwa chini ya dhamana, hamkujua mambo vizuri, mliwatumikia hawa ambao kwa asili sio miungu, lakini sasa mkisha kumjua Kristo mmekuwa huru. Nyinyi sio watumwa tena, mnatakiwa muwe rafiki zake Yesu, mnafahamu yale mambo kiundaki kiundani undani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia aliposema leo ni Pasaka, alafu angalia alichosema kingine. Kumbe kuna mambo ambayo ukiyafanya yanawezekana ukaona kama vile Mungu hayaangalii wala hayachukulii uzito. Kumbe watu mtaani wana habari zako za kutosha. Akaniambia, bwana, kuna mtu mmoja yuko hapo anakusumbua sana, anasema bwana, unafungua mziki, tunashtakiwa kila saa, tuje tukwambie funga mziki. Anatafuta sasa CV ya kuchukua 2000 kwangu, tunatakiwa tukwambie eti wewe punguza sauti. Lakini nilimjibu yule mtu anayetuambia kwamba mwambieni mchungaji apunguze sauti, mbona usiende kiubii ukawaambia wapunguze makelele ya mziki yanayopiga usiku kucha na watu hawalali? Nikasema ehe, kumbe unaweza ukafanya kitu katikati ya jamii alafu wewe ukanyamaza kimya, wao wakakupigania, kwa sababu Mungu amewapa maagizo wa kupigania. Bwana Yesu asifiwe. 12:44. Lakini mtumishi wa